Unaonekana kuwa mwenye dhambi ni sababu dhambi zako zinajulikana, na wale ambao dhambi zao hazijajulikana wanakaa salama, hakuna mwenye anawauzi, hakuna mwenye anawasumbua, hakuna mwenye anawauliza. Na wao wenyewe pia hata kama wanaweza sumbuka katika moyo, mtu anasema mbona anakuwa kama mwimbaji, mbona anakuwa kama mzee wa kanisa, mbona anakuwa kama Mkristo? Lakini kuna kafaraja anakapata, hata kama nimetenda dhambi, lakini hakuna mwenye najua. Na sababu hakuna mwenye najua, basi mambo takuwa tu mazuri. Acha tuendelee kuhubiri, acha tuendelee kuimba, acha tuendelee kukua Wakristo kanisani. Sasa wewe mwenye dhambi zako zinajulikana, wale ambao zao hazijajulikana, shetani anawapa kazi sasa. Kazi ambayo shetani anawapa ni nini? Musengenyi, mutete, museme ule mtu ambaye dhambi zake zinajulikana. Kwa nini dhambi yake inakuwa julikana? Naye angetenda dhambi kama sisi, kama ninyi kusiri. Ndio utaona watu watanja sema ule mtu tulikuwa namuona kama mtu mzuri, angalia amefanya hivi. Ule msichana angalia tulikuwa namjua atakuwa msichana mzuri, angalia gisi anakuwa hivi. Watu watakusema fasi yote, utakosa ufanye nini? Shida ni nini? Ni sababu dhambi zako zinajulikana. Nataka nikupatia mfano katika Biblia. Hizi siku tuko tunaongea kuhusu kutubu dhambi, kuhusu mambo ya dhambi, unaelewa. Kuna mtu mmoja tuliongelea mambo yake ya kwamba aliishi katika nchi ya Wagerasi, ule alikuwa Mgerasi. Ule mtu alikuwa mwenda mazimu, watu walikuwa wanamfunga na manyororo manini, alikuwa anaishi kukaburi. Yesu akaenda akamfungua, akatoa pepo ndani yake, mapepo wakasema waenda kunguruwe, na nguruwe ikaingia katika bahari wakakufa. Nafikiri unajua story hiyo, unajua story hiyo vizuri sana. Na niliongelea kwa sehemu yetu iliyopita ya neno la Mungu ambayo tuliongelea kama kutubu ni nguvu kuliko kutenda dhambi. Kwa hiyo ule mtu ndiye katika ile nchi alionekana kuwa mtu wa makosa, mtu wa kupiga watu fimbo, mtu wa kutesa watu, mtu wa kuzuru maisha ya watu. Alizuiza sehemu nyingine ya kaburi kwenye mkifika na maiti yenu hata ruhusu muzike pale. Alikuwa anapiga watu na kuwasumbua. Yeye ndiye alionekana mwenye wanaweza kumfunga na mnyororo. Yeye ndiye alionekana watu bakanja sema mtoto wa mtu fulani amechanganyikiwa, amekuwa hivi. Bakanja sema inawezekana ule alichanganyikiwa sababu hivi. Yaani watu wanaleta masababu. Na njo katika ile nchi kulikuwa walozi walikuwa, waizi walikuwa, wachawi walikuwa, watu wa kutenda aina yote ya mazambi walikuwa, walevi walikuwa, lakini wale hawakuonekana kuwa wabaya. Sasa ule ndiye alionekana kuwa mtu mubaya na habari zake zimeandikwa katika Biblia. Sasa Yesu wakati alikuja pale, alikuja sababu ya yule mtu ambaye dhambi zake zilijulikana. Mimi nataka nikuambie ya kwamba wewe una bahati wakati dhambi zako zinajulikana. Sababu dhambi ambazo hazijajulikana ni nguvu watu waitubu, sababu watu wanajifariji kwa makanisa ya kwamba gisi dhambi zangu hazijulikane, basi hakuna tu shida, yani bado tuko vizuri. Hata kama anasikia kwa roho yake alifanya kosa, lakini bado anasema nani basi, nani mwenye anajua? Wanakaa vizuri. Leo utakuta kwa makanisa wale ambao dhambi zao zinajulikana ndio wanawasema sema, wanawatetateta watu wabaya. Lakini utakuta kwa ile ile kanisa kuna watu ambao wanaolewa na wanaume wa watu, watu ambao wanaoa wanawake wa watu, watu ambao wanaiba, wengine wanaiba hata masadaka ya kanisa, wengine wanatuga hata mahubiri ya uongo kusudi watosesha naye pesa kutoka kwa watu, wengine wanakolokana katikati yao hawaongeake, wengine walishatosa mamimba mara tano tano ine ine, wengine wanaiba, wengine wanalewa, wengine wanafuta sigara na pembeni pembeni kwa uficho uficho wako. Lakini wako na afadhali wewe uko tena mimba yako kutumbu. Wengine walishatosha mimba tatu tatu ine ine wako pale kanisani. Lakini sababu dhambi zako zinajulikana, wewe ndio wanakusema sana. Sasa habari njema ninakuja nayo kwa ajili yako leo ni hii. Dhambi ambazo zinajulikana ndio dhambi ambayo inapata bahati ya kusamehewa. Hivi wewe usife moyo, sababu wewe ndio umepata bahati ya kusamehewa.
Dhambi ambazo zinajulikana ndiyo dhambi ambao ni haraka kutubu. Nitakupa mfano katika Biblia. Petro wakati alitenda dhambi ya kukana Yesu mara tatu, Biblia nasema Yesu alipogeuka kumuona wakati jogoo iliwika, Yesu alipogeuka kumuona, na Biblia nasema Petro akakumbuka ya kwamba Yesu alimwambia wakati jogoo haiyawika mara tatu utanikana mara tatu. Petro dhambi zake ilipotambulikana ikamsuguma kutubu, lakini mbele wakati alikuwa anaitenda ilikuwa kwake nguvu kutubu. Alikuwa anaendelea tu kutenda, kukana Yesu mara kwanza, kukana Yesu mara pili, kukana Yesu mara tatu, mpaka dhambi ilipotambulikana ndiyo akatubu. Biblia nasema wakati wa ndugu wake ya Yusufu dhambi zao ilikuwa bado haijajulikana, kama walidanganya baba yao kama ya kwamba mnyama ndiyo ilimkula Josefu, kumbe walimuuza kumisri. Wakati ile dhambi ilikuwa bado haijatambulikana, bali ishi miaka 22 bila kutubu. Lakini wakati Josefu alipojifunua kwao, mimi ndimi Josefu ambaye mlimuuza, walipojua oh, dhambi zetu zimetambulikana, ikawasukuma kutubu. Wakasema basi utusamee, utuhurumie, na wakasujudia na kumpigia magoti. Mimi nataka nikwambie dhambi ambazo zinajulikana ndiyo dhambi ambao umepata bahati ya kutengeneza. Biblia nasema katika kitabu cha Methali sura 28 mistari ya 3, sura 28 mistari ya 3, Biblia nasema hivi, mistari ya 13, Biblia nasema hivi: mtu anayeficha makosa yake hata sitawi, hataendelea, hatafanyikiwa, lakini yule ambaye makosa yake yamefunuliwa wazi atapata rehema kutoka kwa Bwana. Mimi nataka nikwambie, usiache shetani akupatie na bahati ya kusema ya kwamba gisi dhambi yangu najulikana, iko mambo ya haya nitafanya namna gani? Inaomba nitoke kuichi ile nihame niende fasi nyingine, nitoke kumuji ile nihame niende fasi nyingine. Hata ukihama dhambi tabaki dhambi. Shetani asikupa nafasi ya kupata haya. Shetani asikupa nafasi ya kusema gisi dhambi yako inajulikana, hauko mtu wa maana, uishi yako ovyo. Hapana. Gisi dhambi zako zinajulikana, wanapata bahati. Wanapata bahati ya kutengeneza. Kwenye Yesu iko na kungoja. Hata kama watu wanakusema vibaya, kuna mtu mmoja ambaye hasemake watu wabaya, ni Yesu Kristo. Biblia inasema mtu ambaye ameficha makosa yake ndiye mtu mubaya, lakini anayefunua makosa yake wazi atapata rehema. Biblia inasema heri mtu yule ambaye ni tayari kwa kutengeneza mambo yake ambayo amevunjika moyo. Mungu ni tayari kumsamehe. Biblia inasema karibieni kiti cha neema ya Bwana ili upate rehema kutoka kwa Bwana. Mungu ametengeneza neno moja ambayo inasema usamaha. Usamaha uchukue kitu. Usamaha ni kufungua kinywa na kusema Baba nisamehe. Kimbia kwa Yesu. Watu wote wanakudharau. Ukikimbia kwa watu, watu wanakuhukumu na kukuuliza vitu vya mingi. Yesu hatauliza mambo mengi. Batakuuliza ilikuwa kijana gani, ilikuwa mtu gani, uliiba nini, uliuzini namna gani. Yesu hatakuuliza hii. Yesu anataka umwambie Baba nisamehe, nimetenda dhambi. Mimi mwenye dhambi unisamehe. Yesu atakuwa tayari anakusamehe. Mimi nataka nikuambie ya kwamba Yesu ndiye mtu ambaye alikuja kutafuta wale waliopotea na kuwaokoa. Na Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, sio wenye haki. Wale ambao wameficha dhambi zao na kujiita wenye haki, dhambi zao haitasamehewa. Lakini wewe ambaye dhambi zako zinajulikana, ni Mungu aliyekupa bahati yako ijulikane ili upate bahati ya kutubu. Kwa hiyo usipate haya, kimbia kwa Yesu. Yeye ndiye mwenye kuondoa, kuchukua dhambi za ulimwengu. Kimbilia kwa Yesu. Utaona, utamwambia tu Baba nisamehe, nilitenda makosa, sitafanya hivi tena. Atakusamehe. Unajua watu wanasemaka uongo. Uongo ni kushindwa kusema unisamehe. Ndio sasa mtu anachukua neno ya kusema uongo sababu ameshindwa kusema unisamehe. Unafanya kosa, kufika nyumbani unasema bandugu, nitafanya namna gani, nimefanya kosa nini na nini, wataniuliza ulikuwa wapi, nitasema nini? Hakuna kitu nitasema, acha nitunga bongo hivi. Hapana, uko na kitu ambacho utasema. Kitu ambacho utasema ni nimefanya kosa, munisamehe. Basi inaisha. Wakati unashindwa kuomba kusema unisamee, ile neno kusema unisamee ndio shetani inaweza kupatia na bahati ya kutunga uongo ambayo itakufanyia dhambi sasa mara mbili. Sasa usikubali uongo wa shetani. Kubali kusema Baba unisamee. Utaona Mungu atakuwa kwa upande wako. Watu wako na kudharau na kukuteta sababu ya dhambi ulifanya, sababu Mungu hayageuka kuwa upande wako. Unabaki na deni moja tu ya kusema Baba unisamee.
Tubu na kutengeneza mbele ya watumishi wa Mungu ambao Mungu anaweka fasi yote wale, Mungu atageuka na atakuwa kwa upande wako, na atakapokuwa kwa upande wako ni pale ndiyo sasa atafungisha wale watu kinywa na utaona atakutukuza, sababu wale ambao Mungu aliwaita ndiyo akawatukuza. Usipate haya na kutengeneza maisha yako, hata kama watu wanakusema vibaya, hata kama mambo yanakuwa namna gani, dhambi zako zinajulikana. Sema Mungu unisamehe, na utakaposema Mungu unisamehe, atakuwa kwa upande wako. Ukitubu na kutengeneza, Mungu atakuwa kwa upande wako na utaona ushindi wa Bwana. Na wewe ambao umeficha dhambi zako, kumbuka ya kwamba hautaendelea. Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura 28 mstari 13, tubu dhambi zako, tengeneza maisha yako na utaona utukufu wa Mungu. Mungu akubariki. Mimi nilikuwa ndugu wako Kefa. Dhambi zako zikijulikana ndio vizuri, pale ndio inakupa bahati ya kutubu dhambi zako. Tubu na utaonekana mwenye haki mbele ya Mungu na Mungu atakubariki. Mungu akubariki katika mchana wa leo. Amen.